Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وبعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema yake tumekusanyika kama ilivyo kawaida yetu kwa ajili ya kuendeleza ada hii njema ambayo imeanzishwa na wazee wetu, ada iliyo na malipo makubwa kabisa. Tunamuadhimisha mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tunamswalia na tunahui miji yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe iwe hii ni ibada na ada yenye kuendelea ila yaumil qiyama. Kikubwa ndugu zangu, ambacho tunatakiwa tukumbushane sana ni malezi ya watoto wetu. Wakati tulikuwa nao hakuna kitu kigumu kama malezi, kiasi kwamba wakati huu tuliokuwa nao huu, ukipata mtoto wa kiume uko kwenye mtihani mkubwa, na ukimpata wa kike pia uko kwenye mtihani. Manake kuwa huna mtoto balaa, na ukiwapata pia balaa, roho iko juu juu. Lakini hii kuwa roho juu juu ni kwa wale wanaojua, wale wanaojua, walio na akili zilizotulia, wanaoweza kutazama mitazamo ya kidini na ya kijamii na ya kimaadili. Hawa ndio ambao anaweza akawa na mtoto lakini presha yake ikawa juu wakati wote. Lakini kama Mwenyezi Mungu hakukujalia kuwa na macho hayo, ukawa na jicho la kidini la kuweza kuona, ukawa na jicho la kimaadili ya kijamii ukaweza kujua, wewe utaona ni sawa tu kuwa umepata watoto basi. Lakini ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innama amwalukum wa auladukum fitna, basi hasa wakati wake ni huu, kwamba mali zenu na watoto wenu ni mtihani, ni fitna. Ndio kipindi hiki utajua kwamba ukiwa na mali ni fitna, lakini fitna ya mali ni ndogo sana kuliko fitna ya watoto. Manake malezi ni magumu, haijulikani twende wapi tupite wapi. Na ndio hivyo tena, hakuna kitu kinachopigwa vita sana sasa hivi kama dini. Dini utekelezaji wake umekuwa mgumu sana, na tukisema utekelezaji ni kule kuitekeleza kwa nyanja zake zote, ikiwemo nyanja uwanja wa malezi. Kuswali wala sio kugumu, hata kama una mali kutoa zaka sio kazi. Kwenda hiji utakwenda hata kama huna mali, bora bahati ikuangukie tu. Asilimia kubwa ya wanaohiji hawana uwezo wa kuhiji, wanapelekwa kuhiji. Kufunga Ramadhani, hilo ndo kila mtu aweza.
Ila wachache wale ambao akili zao zimekuwa kama wanyama ndio ambao hawawezi kufunga Ramadhani. Kwa kila kitu katika ibadati sio kitu kigumu kutekeleza, lakini kana kwamba vita iliyoko ni kwamba nyinyi ambao tayari mmeshalelewa malezi haya ya swala, malezi haya ya saumu, haya kwamba mkiwa na mali mtoe zaka, malizeni mpite mwende zenu. Hiki kizazi hiki mlichokileta nyinyi hiki ndio tunachokitaka hiki. Ndio maana utakuta hakuna kitu kigumu kama kusomesha madrasa sasa hivi. Walimu wa madrasa kote walalamika nchini, wote walalamika. Tena si kwamba walalamika zile hali ngumu tu kwamba hawatazamwi, pia walalamika na wanafunzi pia hawapati. Yaani siku hizi wewe ukitaka usiwe na kazi, basi uwe na madrasa ambayo wasomi wako ni wale watoto wa pale, kama kijijini au mtaani. Utakwenda nao hao kila siku, utakuwa wewe kazi yako ni kulea chekechea. Na chekechea hiyo basi bora ukiipata kamili kamili, wajua hawa nikikaa nao miaka 4 5, basi watakuwa kuna mahali fulani wamefikia, angalau na mimi elimu yangu itakuwa imetoa matunda. Pia sivyo, tunapata siku ya Jumapili, na pengine siku ya Jumapili kipindi hicho asubuhi, mchana waenda fua, au wapata mchana, asubuhi wenyewe wafua. Jumamosi wapati kwenda zao tuition. Kuna testi za kila Jumamosi, na hela utatoa wewe mzazi, pesa ya kila siku asubuhi. Mtoto akienda shule atakuwa ana shilingi 200 ya testi kwenda kufanya mtihani kule shule. Achilia mbali hizo utakazompa ende akatumie na nini, sababu ampa mwanao mwenyewe ndiye akale asikae na njaa. Lakini kuna hizi utakazompa hizi ende akafanye tuition, kuna utakazolipa za remedial za kila mwezi, na vitu vyote utanunua kule shule. Lakini huku madrasa, yule mwalimu anayesomesha pale, kama mmempangia apate kila wiki shilingi 500, katika watu 100 watatoa watu 20. Sasa basi wenyewe walimu wamejitolea, watasomesha hivyo hivyo, pia hakuna wanafunzi. Hali ni mbaya, lakini tunachokitafuta pia hatukijui, maskini hatukijui. Uhakika wa mtu kwenda akhera upo kama anayo imani. Uhakika wa kwamba siku hiyo utafufuliwa wewe, sidhani kama kuna muumini ambaye hana uhakika wa kufufuliwa siku ya Kiyama. Sijui kama kuna muumini ambaye hana uhakika wa kwenda kuulizwa juu ya neema hii ya watoto. Thumma latusaluna yaumaidhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo ya Kiyama neema mlizopewa. Kwa hakuna muumini ambaye kweli ni muumini na akili yake imesalimika iko timamu, halafu hana uhakika kwamba atakwenda kuulizwa, je, mwanawe alimlea namna gani? Alimfundisha kuswali? Alimfundisha muamalati? Alimfundisha ibada zote? Alimfundisha tauhidi iliyo sahihi? Alimfundisha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna mwenye wasiwasi juu ya hayo akiwa ni muumini. Lakini hebu niambieni ndugu zangu, na mimi nikiwa mmoja wapo hapa pia, tutafuteni jibu. Katika sisi ambao tuna watoto na asubuhi saa 12 wanakwenda mashuleni kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, wakenda kurudi kwao ni jioni. Amewahi saa 11 ndo kawahi kurudi wa saa 11 za jioni. Hebu niambieni, katika sisi ni nani ana uhakika juu ya matunda ya hiki anachokipanda, kwamba mwanao atakuwa amepata elimu, amefaulu, Kwanza hilo la saba, sijui la sita, amefaulu form 4, form 6, amekwenda chuo kikuu kule amepata first class. Nani ana uhakika wa hilo kwamba mwanaye atafikia kupata elimu hiyo? Basi asipate first class, apate chochote atakachokipata huko chuo kikuu. Lakini nani ana uhakika kwamba mwanaye atafika huko kabla huyu mtoto hajafa? Ni nani? Na ni nani ambaye ana uhakika kwamba mtoto akishamaliza, nani atamaliza kule, atafika huko na wewe uko hai utanufaika na matunda haya? Ni nani? Nani mwenye uhakika huo? Alafu akishaipata hiyo elimu sasa, tayari ana degree au ana diploma, nani ana uhakika kwamba hii itamsaidia huyu mtoto hapa duniani kabla ya kumsaidia yeye mzazi? Ni nani? Unahakika kwamba mwanao akisoma akimaliza elimu yake itamsaidia? Tuache kabisa hiyo ajira. Ajira kuipata ndio ni asilimia kama 10 tu, si 50 wala si 60. Mtu kupata ajira baada ya kusoma sasa hivi ni asilimia kama 10 tu. Hebu tu, nani ana uhakika kwamba elimu hii itamsaidia yeye mwenyewe tu katika maisha yake anayoyaendesha huku mitaani? Nani? Yupo? Anyoshe kidole kwa mimi hapa nina uhakika mtoto wangu huyu ambaye leo yuko darasa la 5 hendi chuoni, madrasa hahudhurii, nina uhakika huyu mtoto atamaliza mpaka atapata digrii yake, na akishaipata digrii nina uhakika kwamba elimu yake itamsaidia katika ulimwengu wake huu. Anyoshe kidole moja, hakuna. Kwa hiyo sisi mtihani mkubwa tulionao, kile ambacho tunayakini nacho ndio tumekiweka mgongoni, lakini kile tusicho na yakini nacho ndio tunachokikimbilia na ndio kinachomaliza maisha yetu yote, tuhangaikia hicho. Sijui kama kuna mtu anakwenda kuulizwa kwa nini mwanao wewe alikuwa hajui magazi juto. Sijui kama kuna atakayeulizwa hivyo. Hesabu zile sijui za aljebra sijui zile, mwanao kwa nini alikuwa hazijui? Sijui kama kuna atakayeulizwa, lakini hakuna mtu ambaye hataulizwa kwa nini mwanao wewe alikuwa hajui muamala kati yake na mkewe, kumfundisha toka akiwa mdogo. Kwa nini mwanao wewe hukumlea malezi ya kuwa anaswali na anamjua Mola wake? Hakuna ambaye hataulizwa, sababu utakuwa umepinga, umekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Tukaeni chini tutafakari vizuri. Maneno yangu haya hayana maana kwamba watoto wetu wasisome secular, hayamaanishi hivyo. Mkanichukua kwamba mashehe bwana wa kizamani hawa bwana wanapinga bwana watoto kusoma dini secular bwana. Tunataka madaktari sisi, tunataka wahasibu, tunataka sijui watu gani, tunataka watu wawe na kazi wachangie katika mambo ya dini. Kwanza ukimsomesha mtoto usimsomeshe apate kazi, wewe msomeshe ajue tu, ajitambue, ajue kuendesha haya maisha yake. Kama itakuja tokea amepata ajira basi aajiriwe, au kama si ajira basi ajiajiri. Msomeshe tu mtoto kwamba hata huku katika dini tunahitaji wataalamu wa fani mbalimbali. Kwa hiyo tukitaka mhasibu tuwe naye, tukitaka mwanauchumi atusaidie, ingawaje wakishasoma huku hawakutaki katika hizi madrasa zetu. Wasomi wa Kiislamu tuliokuwa nao hapa nchini, ingelikuwa wote wamesimama imara kuhakikisha kwamba misikiti yetu na madrasa zetu hizi ujuzi wao unatumika ndani yake, basi pia ingekuwa ni afadhali, wangepata thawabu wao na waliowasomesha. Ile ilmu yuntafau bihi pia ingeingia.
Lakini yeyote anayesoma kwanza anasoma kwa ajili ya kuja kupata kazi mbele. Yeyote anayesomesha anasomesha mwanawe aje kuwa na maisha mazuri amfae, lakini sio kwa ajili ya dini. Ndio unakuta watu wanatoa aya, ikra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Hakutajwa usome nini, sio lazima usome dini, soma kila kitu. Ndiyo, lakini lazima bismi rabbika. Sasa mbona nyinyi mwasoma bismi maisha ndio upate maisha mazuri? Maisha mazuri hayapatikani kwa kusoma, yanapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa wewe maisha mazuri kama alivyoyakadiria. Kwa elimu watu wasome, lakini elimu wanazozisoma kwanza zisisahaulishe ile ya lazima. Tutafanyaje? Ni sisi wenyewe, manake kwa mashuleni wamebanwa tena, wamebanwa kweli kweli. Mtoto kama haendi Jumamosi, mzazi ataitwa na atambua tatizo, nyuma endekeza sana madrasa, mtoto ana uwezo lakini atafeli. Na mtu akishaambiwa vile sasa anaona da, kweli bwana, mtoto huyo hatakwenda tena Jumamosi madrasa, ni huko huko tu. Kuna kempu zitawekwa watoto watoke saa 2 usiku, wengine walale huko huko. Yote hayo ni mambo ambayo yanaturudisha nyuma upande wa dini. Na sasa ndugu zangu, hatari ni kubwa kuliko tunavyoiona hii ya kwamba watoto hawakusoma dini tu. Wako wengine baba zao hawakuwapeleka madrasa, lakini mwenyewe akishakuwa ni baligh tayari, Mwenyezi Mungu humpa irshadi, akajihangaikia mwenyewe kwenye madarisi hizo, akakutana na mashehe pengine ndo rafiki zake, akasoma soma yale ya lazima akayajua. Na kama hivyo wengine wanapitia Islamic hizi shule za Kiislamu, wengine wanatoka salama, wengine wanakwenda na maji. Wanaotoka salama ni wale ambao mwenyewe akishatoka kule kishapembua pumba na mchele. Kwa hiyo akitoka kule sasa anapambania Uislamu wake, anajifunza na nini, angalau hayo yapo. Lakini baya zaidi lililopo sasa hivi, baya hasa kwa hawa watoto wetu hawa tunaozaa sisi hawa, ni uhuru uliopitiliza, ambao uhuru huu unapigiwa debe katika ulimwengu huu kwa mapesa chungu mzima. Uhuru umepitiliza kwa sababu mtoto manake achague kwamba mimi bwana, mimi Musa, mimi niwe mwanamke niolewe. Debe linapigwa hilo, na yanatoka maji pesa mengi kweli kweli kwa ajili hiyo. Kuna mmoja katika walimu wenzangu siku za nyuma kidogo aliwahi kunieleza hii kitu, lakini akili yangu ikawa yakubali yakataa. Kwamba bana, kuna mahali huko na kule kule Tanga, katika mitaa yetu ya Tanga, sitoutaja kwa leo, kuna jamaa yeye huu mchezo anao, maanake amechagua kuwa mke. Yule bwana anafadhiliwa kwa ajili ya kuwaingiza katika jambo hawa vijana wadogo wadogo. Kwa amepewa hela, amekodi nyumba nzima, na vijana wanakuja pale, anawapa hela, anawaletea watu, anafanya nao shughuli ile. Bwana baada ya kunieleza lile jambo, nimeliamini kwa sababu kanieleza mtu ambaye namwamini, lakini ikawa sio ile ilmu al-yaqini. Ila juzi juzi hapa nimepata jingine kubwa zaidi la hatari, hasa kwa watoto wetu, hasa wanaofika sekondari hapa, form 1, form 2 mpaka form 4 hapa, na tumewakabidhi masimu makubwa sasa, maana watoto waenda kisasa. Kuna link watoto wanatumiana, tuliangalie sana hilo.
Watoto wanatumiana linki. Linki ile akiingia mule anakuwa kama amejisajili, anakuwa anapewa misaada, mara leo katumia 20,000, mara 10,000, mara 30, mara hivi. Akishatumia tumiwa zile hela, basi anazoea mazingira ya mule kwenye ile nani, mazingira ya humo alimoingia kwenye hiyo linki. Akishakuwa amezoea sasa, kinachofuatia sasa tayari kashanogewa na zile pesa, basi anakhiarizwa, anataka awe nani, faili au mafuuli. Akiamua kuwa mafuuli, anatafutiwa faili. Sasa inajulikana yuko Tanga, basi huko huko Tanga aliko anatafutiwa faili hapo hapo. Akiwa ni faili, basi anatafutiwa mafuuli, ili mradi awe kwenye jambo tu. Bwana alinieleza hiki kitu amekihakikisha vipi? Amekipata kwa kijana ambaye yeye ni katika waathirika wa hili jambo. Wazazi wake walikuwa hawajui kama kijana wao yuko katika habari hizo, lakini sasa ilifika kitu kama sikukuu hivi, akawa kijana hataki kutoka na wenzie, kila anapoambiwa atoke hataki. Sasa mimi nitatoka na rafiki zangu. Rafiki zako gani? Nitatoka na rafiki zangu, nitatoka na rafiki zangu. Sasa wale wakamlazimisha wakatoka naye, lakini hakuwa na raha, kama vile kuna kitu amekosa. Sasa kuna dada wa kazi akafunguka. Dada akasema kuna kitu kinaendelea huyu katika simu yake, jaribuni kukagua simu yake. Lakini wale kwa sababu hawakutaka ajue, wakaihaki simu yake. Walivyoihaki, ikawa sasa yule bwana mawasiliano yake yanaingia katika simu za wazazi, ndio wanakutana mambo mpenzi nini nini, lakini mpenzi jina la kiume. Kambana baba, ikabidi sasa afunguke aeleze ukweli kwamba yeye ana bwana wake mwenyewe. Na baada ya kubanwa vizuri, kaanzaje, imekuwaje, akatoa information nzima. Hilo nimepoteza muda mwingi sana kulieleza, lakini ili kuwaonyesha wenzangu, wazazi wenzangu, hatari kubwa iliyopo. Hatari ni kubwa kuliko sisi tunavyofikiri. Sasa hivi kumweka mwanao mbali na dini, basi ujue kuendewa huko. Lakini pia kumwacha mwanao tu huru akajitembelea anavyotaka, akawa na marafiki anaowataka, ukawa huko karibu naye, matokeo yatakuwa ni haya. Lakini hata haya mawasiliano tunawapa pia yana mtihani nayo, pamoja na kwamba huko huko mashuleni saa nyingine wanatulazimisha tuwape simu hawa. Sasa mwalimu anatoa kazi, anamwambia mtoto akaangalia, akagugo, nenda kagugo, taona utakuta maswali, nendeni mkagugo. Sasa wewe mwalimu unayewatuma hawa watoto wakagugo, maanake kwamba unawafundisha kutumia mtandao. Sasa watagugo na simu za baba zao na mama zao mpaka lini? Matokeo yake itabidi wanunuliwe sasa simu wapewe. Ndio hayo sasa, wanaingia kwenye vitu vibaya kama hivyo. Kwa hiyo jamani, nikisema kwamba ulimwengu tuliokuwa nao umeharibika, na maanisha kweli kwamba ulimwengu umeharibika sana. Tusileteni mchezo, wasomesheni watoto dini sana, na waalimu tusomesheni sana dini. Katika hao mafuuluna nilivyoelezwa, hao mafuuluna hao Amestaafu, ingawaje ndio mara ya kwanza kusikia mafuulu kustaafu. Wote ninavyojua mimi mtu akiingia huko atoki, lakini nimepewa taarifa kwamba kuna mmoja bwana siku hizi hayumo. Sasa sio alikuwa faini yule, lakini Allahu aalam. Anasema katika harakati na mbinu zilizopo sasa, hata baadhi ya walimu wa madrasa pia wapewa mzigo. Baadhi ya walimu wa madrasa wapewa mzigo. Nikisema hivi sio mbali, maanake ni Tanga, si ndio kuna Waislamu wengi, si ndio tokazana watoto wende madrasa, basi wapatwa huko huko walimu wapewa mzigo ili wasifuatilie haya mambo, na ikiwezekana hata yeye pia ajenge mazingira ya jambo kufanyika. Kwa hiyo maneno haya nayasema kwa maana ya kwamba waalimu, tahadharini sana. Kama utaingia kwenye hilo jambo, wallahi umelaanika, tena umelaanika kuliko waliolaanika, kwa sababu anayekupa watoto uwasomeshe amekuamini, akukupa amana yake aipendayo, kukupa kitu chake cha thamani kuliko vyote umtengenezee. Sasa wewe ukiwa ndo mharibifu, basi wewe utakwenda ungua kweli kweli wewe, na utaanza kuharibikiwa hapa hapa duniani. Utaanza kufanywa wewe kwanza kabla ya watoto. Kwa hiyo hapa pana pointi nyingine muhimu, tutazame tunapata wapi waalimu. Sio mtu akija tu anaweza kusoma soma Qur'ani, hujui kasoma wapi, shekhe wake ni nani, wala hajathibitishwa na shekhe wake, unamkabidhi mtoto amsomeshe. Maana tuna tabia hizo sisi wazazi wa siku hizi, kwamba ukienda madrasa wapi, sijui Mawa Shamsia, sijui Shamsil Maarifi Zaharau, utakwenda kupewa na masharti. Alafu hawa wajidai sana hawa, hatutaki walimu wa taasisi sisi, hawa bwana wana mambo mengi sana, mara maulidi, mara hivi, mara sio wachangishe. Kwa hiyo ukimkamata wa barabarani waona yule ndo anayefaa, wamchukua wamweka. Ndio hawa sasa, mara asikia kabaka mwanafunzi kakimbia, mara asikia kampa mwanafunzi ujauzito, mara asikia kamatwa na mke wa mtu, mara asikia walawiti watoto. Haya yote yanatokea kutokana na kwamba hatujui tunachukua wapi waalimu, ndio maana anatokea hayo. Kwa mimi hili nilipoliambiwa kwamba hii bwana na waalimu pia wapo wanaopewa mizigo, sikulikataa, sikukataa, kwa sababu siwezi kuwatazama walimu wangu mimi tu kwamba fulani hawezi, mwalimu bado hawezi kukubali, niambie hawezi kukubali, lakini si wapo wanaokotwa huko mitaani, shaonekana tu kwamba huyu ana ujuzi ujuzi, wala hujui kaachana vipi na shekhe wake, saizi kafukuzwa huko kwa mambo ya ovyo ovyo. Wamekutana naye huko kwamba mimi nimesoma Zanzibar, mimi nimesoma Shamsul Maarif bana. Kasoma Shamsul Maarif, una uhakika gani? Kama kweli kasoma Shamsul Maarif, kaondokaje? Sio kila anasoma Shamsul Maarif eti. Kasoma Shamsul Maarif kafukuzwa. Kasoma Shamsul Maarif kabanwa akatoroka. Kasoma Shamsul Maarif kagombana na shekhe wake ndo akaondoka. Wewe umekazana tu kasoma Shamsul Maarif. Kusoma Shamsul Maarif sio neno bwana. Kaondokaje Shamsul Maarif? Umewasiliana na kiongozi wa Shamsul Maarif akakwambia huyu afaa, lakini ukachukua tu kwa mtaani, atakuja tia watoto mimba, alafu useme walimu wa Shamsul Maarif hawafai. Kumbe wewe ndio usiyefaa, umechukua mwalimu sie. Kwa hiyo jamani, malezi ni magumu. Hakuna kitu kigumu sasa kama ulezi. Wasome dini lazima watoto, ndio salama yetu ya kwanza. Lakini pia wasoma kwa nani? Tutazame na hilo, tulitazame na hilo kwamba watoto wetu tuwampa nani awasomeshe. Yaweza kuwa huyo unayempa ndio mharibifu huyo huyo. Mwenyezi Atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda wanatakiwa kutendwa na kuyawacha wanatakiwa kuwachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.